Mtazamaji wa Msasa Online, habari za wakati huu kutoka katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, maeneo ya hapa Posta, Dar es Salaam. Tupo hapa kwa ajili ya kuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kuna kikao hii leo ambacho kinazungumzia suala la mchekeshaji na mwigizaji Steve Nyerere kupewa nafasi ya usemaji baada ya mvutano hapa na pale, baadhi ya wasanii kuonekana kutomhitaji. Sasa hii leo kumekuwa kuna kikao maalum kabisa cha kuchukua maamuzi juu ya uteuzi wa kikao, ndipo maamuzi yatatolewa. Unapoona hapo nje ni wasanii kutoka kwenye vyama mbalimbali vya muziki. Kama unavyomwona Mzee Yusuf hapo ni mwenyekiti wa chama cha wanamuziki wa taarabu yuko hapo, lakini pia kuna wanamuziki wengine mbalimbali kutoka katika vyama vya muziki ikiwemo chama cha Tanzania Urban Music Awards, yani muziki wa mjini tunaozungumzia Bongo Flava ambacho kinafahamika kama Tuma, lakini pia kuna chama cha wanamuziki wa dance, lakini pia chama cha madansa, watu ambao wanacheza nao pia wako hapa kuhakikisha kwamba wanasikia mbivu na mbichi. Awali kulikuwa kuna mjadiliano kati ya hao viongozi wa BASATA, lakini pia viongozi wa shirikisho la muziki Tanzania ambao ndio walimpa nafasi Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo. Lakini pia sasa kilichopo hapa baada ya kufanya kikao ambacho kilijumuisha na hawa watu kutoka vyama mbalimbali, sasa hivi kinachoendelea hapa ni kikao maalum ambacho kinawahusisha viongozi wakubwa sasa BASATA hao pamoja na viongozi wa shirikisho ndio ambao wamekaa ndani. Kwa hiyo hapa walioko nje ni wasanii, wameshakuwa na kikao cha awali ambacho kimefanyika, wametoka sasa hivi wanasubiri sasa viongozi wachukue maamuzi huko ndani, ambao ni rais mwenyewe wa shirikisho Ado Novemba, katibu ambaye ni msanii wa kizazi kipya kwenye upande wa hip hop, huyu si mwingine bali ni FDQ, lakini pia viongozi wa BASATA wao sasa hivi ndio wanafanya maamuzi humo ndani, na mwisho wa siku wasanii walioko hapa nje kutoka kwenye vyama mbalimbali watakuja kupewa maamuzi ambayo yamechukuliwa. Je, Steve Nyerere atatenguliwa ama ataendelea kuwepo? Tutafahamu majibu yote mara baada ya kikao ambacho kinafanyika sasa hivi ndani. Kwa hiyo kaa karibu na Msasa Online, tutakupasha yote ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa fahamu hivyo, hawa ni wasanii walio nje kutoka kwenye vyama mbalimbali wanasubiri majibu. Ni viongozi kwa maana ya wawakilishi wa wasanii mbalimbali kutoka kwenye vyama vyao. Kwa hiyo basi subscribe ili usipitwe na kile ambacho tutakuwekea mara tu baada ya maamuzi kufanyika kati ya BASATA pamoja na shirikisho. Hii ni Msasa Online, tunaripoti kutoka kwenye ofisi za BASATA Dar es Salaam. Endelea kuwa na sisi, tupo kwa ajili ya kukupasha yote ambayo yanaendelea. Asante sana.
Mwenyekiti wako anakukataza.
Bado hatujatoka kwenye resolution.
Hapana, sijasema hicho.
Nani resolution?
Sijazungumzia yao ya umu.
Hawa ni mwananchi anachukua story tamu.
Subutu.
Wasubiri bado dakika moja.
Umeona?
Bado kama dakika 10 subiri.